Tuweze kuangalia mada yetu inayohusu watu muhimu katika maisha yetu. Namba moja kabisa ni Mungu wako. Mungu na ni wa kwanza katika maisha ya kila binadamu. Kwa hiyo huyo ni wa muhimu sana na unatakiwa kumheshimu, kumwabudu na kumwomba kila wakati. Lakini mtu wa pili ni mke au mume wako. Mke au mume wako ndiye anaweza kulinda wakati wote wa mateso unayoweza kupitia kama mnapendana. Kama mpendani basi hapo hiyo ni changamoto, lakini kama mnapendana zaidi, mke au mume ni mtu muhimu sana katika maisha yako ya kila wakati, kwa sababu anaweza kusaidia wakati wa shida, wakati wa raha, hata pale unapokuwa na changamoto kubwa, yeye anakuwa ni mfariji au msaada katika maisha yale ambayo anaweza kukusaidia. Lakini mtu wa tatu ni mzazi au mlezi wako. Mzazi ni mtu pekee ambaye hawezi kufanyia hiana kama hajaingiliwa na nguvu nyingine ambayo iko nje ya ule upendo wa kawaida. Mzazi hawezi kufanyia jambo au tendo baya zaidi katika maisha yako. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana wa kukaa naye karibu na kumsikiliza. Anachoweza kushauri kama unaona kinaweza kupelekea katika hali chanya, basi unaweza kukifuata. Na nafikiri kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tuwasikilize wazazi wetu, ukiachana mambo machache hasa ya mahusiano ambayo mara nyingi yamekuwa yanatatiza watu, lakini nayo pia inatakiwa tuwasikilize wazazi wetu au walezi wetu, maana wanajua mambo mengi. Inapobidi tuwasikilize, hata kama tutafuata yale ambayo wanataka tuyafanye, lakini angalau tuwasikilize, huenda yakatusaidia katika maisha yetu. Lakini mtu wa nne ni bosi wako. Inawezekana bosi wako ni serikali au rais au mtu ambaye yuko juu yako au mtu ambaye yuko sekta binafsi aliyekuajiri. Huyo umheshimu sana, kwa sababu unapata kipato cha kuendesha maisha yako, familia yako, kwa ndugu zako na kadhalika kupitia yeye, maono yake. Kwa hiyo inabidi umheshimu, jitahidi tu kumheshimu, sio lazima, lakini jitahidi kumheshimu sana. Mtu wa nne ni mchungaji au shehe wako, mchungaji au shehe wako au padri au father. Watu hao au masista, watu hao wanatakiwa tuwaheshimu sana. Tunapowaheshimu sana, maana yake tunamaanisha kwamba mara nyingi hao tunawahusisha matatizo yetu ya kila wakati. Kwa hiyo tunapowahusisha matatizo wanabeba kama ya kwao, na inawezekana tukio gumu likakuta katika jamii, ukawashirikisha, wakaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Hapa nazungumzia waaminifu na mambo yote katika jamii tunaamini kwamba ni mambo mazuri. Inapotokea tu kama kuna sintofahamu, basi hiyo imetokea, lakini viongozi wa dini ni watu wa kuheshimu sana, maana wanatuunganisha na watu wengine tunaokutana nao makanisani, msikitini na kadhalika. Kwa hiyo unapopatwa na tatizo lolote lile katika jamii, mtu wa kwanza kumkimbilia naamini anaweza kuwa ni mchungaji au shehe wako au father au padri au sister aliyeko karibu nao. Kwa hiyo mtu huyu naye ni wa muhimu sana katika maisha yako. Mtu wa sita ni kiongozi wa mtaa au wa serikali unaishi naye. Unapopata na tatizo kubwa, mtu wa muhimu zaidi pia ni kiongozi wa serikali. Kuna mambo mengi ambayo yanahitaji uwepo wake. Kwa hiyo usimtukane wala usimdharau na kumfanyia kitu ambacho inawezekana kiathiri mustakabali wa maisha yako au uhusiano wenu. Kwa hiyo jitahidi sana kumheshimu na kumuona ni mtu anayefaa katika maisha yako na anaweza kusaidia pale ambapo utakuwa na shida au tatizo lolote katika maisha yako. Mtu wa saba ni jirani yako au muumini mwenzako. Muumini mwenzako wakati wa shida anaweza kukusaidia, kukuombea au hata kukufariji, hata kama itakuwa ni unafiki, lakini atafika akuone kwa sababu mnakutana mara kwa mara, na mjenge tabia kutembeleana ili mjenge ukaribu zaidi. Mtu huyu ni wa muhimu sana katika maisha yako na anaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine pale unapokuwa na changamoto ya kimaisha au unapokuwa na changamoto ya maisha kila wakati. Kwa hiyo mheshimu sana, na huyu pia ni mtu wa muhimu katika maisha yako. Mtu wa nane ni mtoto wako au ndugu yako. Mtu huyu mara nyingi anapenda kulinda kilicho karibu naye au karibu na yani damu zile zinapokuwa zimetoka sehemu moja. Tunasema sahani zinapokaa sehemu moja hazikosi kuungana. Inawezekana mmehitilafiana, lakini nasema damu nzito kuliko maji, kwamba hata kama mtakosana na ndugu yako, lakini itafika hatua, iko siku mtapendana. Inawezekana ikawa katika raha au ikawa katika shida, mkapendana na uhusiano wenu ukaendelea vizuri, na yuko tayari kukulinda hata kama unahisi kama anakuchukia, lakini ndugu yako ni mtu anayekulinda kila wakati. Lakini jambo la tisa ni mtoa msaada kwako. Inawezekana ni mtu kila wakati unapokuwa na shida Anakusikiliza unapokuwa unataka kuopesha pesa, yeye yuko radhi kutoa sehemu ya fedha yake akusaidia. Huyu ndiye rafiki wa kweli, ndiye rafiki ambaye anaweza kukusaidia wakati wowote unapokuwa na changamoto hasa ya kifedha au hata ya kimaisha. Kwa hiyo mtu huyu mheshimu sana. Huyu anakaribia kuwa kama jirani yako, na tunasema jirani ni ndugu. Kwa hiyo mtu kama huyu ambaye anaweza kujitoa fedha yake, pesa yake kwa kipindi chochote kile akakusaidia wewe, basi mheshimu na mchukulie kuwa ni mtu chanya na ni mtu wa muhimu sana. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapa, tutaendelea na mada hii siku nyingine. Asante.